Habari zenu watoto, mko tayari kwa hadithi ya leo? Basi leo tutakuwa na hadithi inayoitwa Siri ya Rafiki wa Kweli. Inaitwa nini?
Siri ya Rafiki wa Kweli.
Hapo zamani kidogo, katika kijiji cha Kijani waliishi watoto watatu marafiki, Amina, Juma na Tunu. Walipenda kucheza pamoja kila siku baada ya shule.
Leo twende tukacheze mpira.
Hapana, leo nataka tucheze kufukuzana.
Mimi nataka kujenga nyumba ya mchanga.
Kila mmoja alikuwa na wazo lake. Ghafla wakaanza kubishana.
Mbona hamtaki kucheza ninachotaka?
Na wewe mbona hutaki kusikiliza wengine?
Wakiwa bado wanabishana, mpira wa Amina ukaingia shimoni.
Jamani, mpira wangu sasa nitachezaje?
Amina alihuzunika sana. Juma na Tunu walitazamana kimya.
Amina, usijali, tutakusaidia kutoa.
Ndiyo, tushirikiane.
Watoto wale watatu wakashirikiana. Juma akaleta kijiti, Tunu akashika mpira na Amina akavuta pole pole.
Yeah, asante sana marafiki.
Baada ya hapo walitulia na kufikiria.
Samahani kwa kubishana. Ningependa tushirikiane badala ya kugombana
Ndiye, urafiki ni kusaidiana
na kusikilizana pia.
Watoto wale wakaamua kucheza pamoja kwa kubadilishana michezo. Kwanza mpira, kisha kufukuzana na mwisho kujenga nyumba ya mchanga.
Kwamba marafiki wa kweli hushirikiana
na kusaidiana na kusikilizana.
Na hivyo ndivyo urafiki wao ulizidi kuwa imara. Kumbuka watoto, rafiki wa kweli si yule anayeshinda kila mara, bali yule anayejali na kusaidia wengine. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu. Naitwa Uncle Dani.